Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, mtu wa Mungu popote ulipo jioni ya leo, na kukaribisha katika kuendelea kutafakari na kuendelea kujifunza neno la Mungu. Kabla ya mambo yote, ningependa tuweze kupata ombi ili kwamba tuweze kuzama katika fundisho letu la jioni ya leo. Basi kwa unyenyekevu tupige magoti kwa ajili ya ombi. Baba wetu na Mungu wetu wa mbinguni, tumekuja kwako jioni ya leo tukiwa na shukrani. Asante kwa kuwa nasi. Asante kwa sababu ya mtazamaji anayeendelea kufuatilia mafundisho haya ya kanisa la saa 11. Mbariki upeo na uendelee kutuandaa kwa ajili ya ujio wako kwa mara ya pili. Fundisho ambalo liko mbele yetu, pasipo wewe kupitia kwa Roho Mtakatifu hatuwezi tukaelewa mambo haya. Kamsaidia na mtazamaji popote alipo, ili kwamba maneno haya na mafundisho haya yaweze kupata nafasi katika moyo wake, akilinganisha ikienda sawasawa na Isaya 8:20, maandiko na roho ya unabii. Kampe na moyo wa kuchunguza mambo haya, aone ikiwa ndivyo yalivyo, kwa maana hizi ndizo kweli ambazo zinatuandaa kwa ajili ya kile ambacho kiko mbele yetu. Na shetani anaendelea kutafuta kuzipinga kweli hizi ili kwamba watoto wako waaminifu wasiweze kufikia ukweli huu. Lakini wewe ni mwaminifu, kwa sababu kondoo wako watasikia sauti yako. Endelea kupeleka sauti hii ili kwamba wote wafikiwe, wale ambao wako tayari na wanatafuta ukweli. Mapenzi yako yatimizwe wanasi tangu sasa hadi mwisho. Ndio maana naomba tukiwa na imani ya kwamba umesikia ombi hili na kulijibu kupitia kwa jina la Kristo Yesu aliye Bwana mkombozi wetu. Amina. Basi mtazamaji, somo la jioni ya leo, fundisho letu la jioni ya leo, tunaenda kuangalia mauti ya milele ya Kristo. Mauti ya milele ya Kristo Kama muhusia, kwa lugha ya Kimombo, the everlasting or the eternal death of Christ as a testator. Testator, maneno haya yanatoka katika kitabu cha Waibrania, Hebrews chapter 9 verse 16 through 17. Yaani Hibrania 9:16 na 17. Mtume Paulo alikuwa na haya ya kusema. Ibrania 9:16-17 alisema, alikuwa na haya ya kusema: kwa maana agano la urithi lina nguvu, kwa maana agano la urithi 16, tuanze na 16. Maana agano la urithi lilipo, lazima iwepo mauti yake aliyelifanya. Kwa maana 17, agano la urithi lina nguvu palipotukia kufa kwa mtu, kwa kuwa halina nguvu kabisa akiwa yu hai yeye aliyelifanya. Naomba nirudie hapo mtazamaji. Maana agano la urithi lilipo, lazima iwepo mauti yake aliyelifanya. 17. Kwa maana agano la urithi lina nguvu palipotukia kufa kwa mtu, kwa kuwa halina nguvu kabisa ikiwa yu hai yeye aliyelifanya. Sasa musia anayerejelewa hapa ni nani? Kristo anarejelewa kama musia. Agano la urithi lilipo, urithi ambao unarejelewa hapa ni nini? Ni kitu gani? Yaani kwamba Kristo, kumbuka kichwa chetu kinasema mauti ya milele ya Kristo kama muhusia. Sasa Kristo kama muhusia, mauti ya milele yanahitajika yawepo kwa mujibu wa maandiko matakatifu, Ibrania 9:16-17, ili kwamba agano liweze kuwa na nguvu. Agano ambalo linakuwa na nguvu tunalolizungumzia hapa, tunaenda kuliangalia agano hilo. Basi fungu hili Paulo, kuna kitu Paulo anafunua hapa kwamba mauti aliyelifanya agano lazima yaweze kuwepo ili agano liweze kuwa na nguvu. Yaani kuna mifano ambayo tunaweza tukaitumia, mifano tu ya kwa ajili ya kuelewa kwamba mtu ambaye ni mtajiri kiasi kwamba ako na mali na pengine anapoangalia kwamba muda wake ama yani kwamba maisha yake karibu anaenda kukufa, tutumie lugha hiyo ya kwamba yani ile hali ya kupumzika katika mauti, anaandika ama anaandika ya will katika lugha ya binadamu, yani kwamba anaandika ya kwamba mimi nitakapopumzika, kama ni watoto wake, kama ni mke wake, waweze kurithi mali aliyo nayo. Sasa alichokiandika hakiwezi kuwa na nguvu. Sikiliza hapo, alichokiandika hakiwezi kuwa na nguvu hadi pale atakapokuwa amelala ama amekufa. Yaani kwamba hiyo will ambayo ameiandika itakuwa na nguvu kuanzia pale mauti yake yanakuwepo, na kwamba yanaendelea kuwepo milele zote. Kwa sababu gani? Yaani milele zote nikimaanisha kwamba akifufuka kwa bahati mbaya sasa itakuwaje? Hilo agano ama alichokiandika hakiwezi kuwa na nguvu, ili kwamba wale wameandikishwa hiyo kwamba waweze kurithi, lazima yani wanakuwa kana kwamba wanasubiri kifo chake, ili kama ni mtu achukue, kama ni mang'ombe zake, iwe ni gari, iwe ni manyumba, iwe ni mashamba, kila mtu achukue sehemu yake baada ya kwamba kifo chake kimetokea.
Tena wao ndio wanakuwa warithi. Sasa tuje kwa upande wa Kristo. Kuna vitu ama ni kitu gani ambacho Kristo ametupa sisi kama wale wanaompokea? Kumbuka Yohana Injili 1:12 kwamba wale waliompokea aliwapa uwezo wa kuwa wana wa Mungu. Uwezo. Haya, tena ukienda Petero wa pili 1:4, 2 Peter chapter 1 verse 4, utakuja kugundua kwamba, yaani kwamba Petero kuna kitu anasema pale. Hebu tuweze kuenda pale kwa haraka ili tuunganishe mambo haya, kisiwepo cha kujikanganya. Second Peter chapter 1 verse 4. Aha. Anasema hivi Petero wa pili 1:4, tupate na urithi. Aha, wa pili. Petero wa pili 1:4. Tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno. Nani ametukirimia ahadi kubwa mno? Ukirudi huko juu utakuja kugundua kwamba amesema, hata ukianzia mstari wa kwanza anasema kwamba Simoni Petro, mtumwa na mtume wa Yesu Kristo, kwa wale waliopata imani moja na sisi yenye dhamani katika haki ya Mungu wetu na Mwokozi we Yesu Kristo. Neema na iwe kwenu na amani iongezwe katika kumjua Mungu na Yesu Bwana wetu. Kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe. 4. Tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za dhamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. Aliyetukirimia ahadi hizo zote ni nani? Ni Kristo. Ametukirimiaje? Ametukirimia kwa namna gani? Kristo kama muhusia. Sasa tunaenda hapo, tunaingia, tunazama kwenye somo. Kristo kama muhusia. Kulikuwepo na agano kati ya baba na mwanawe. Ukisoma kile kitabu cha Zekaria chapter 6 verse 13, Zekaria 6:13, yaani shauri la amani litakuwa kati ya hao wawili. Agano la milele lilikuwa ni baina, ni mapendekezo ama ni makubaliano yaliyokuwepo kati ya baba na mwanawe, na kwamba mwanawe akafanya nini? Akaazimu ama akakubali kuchukua ama kubeba adhabu yetu. Ndiyo maana Kristo alikuja katika ulimwengu huu katika mwili wetu, ama he came in our likeness, in our sinful nature, yaani kwamba katika mwili ambao mwili wa dhambi. Ingawaje hakutenda dhambi, alikubali kubeba adhabu yetu, akalipa deni. Na hilo deni amelilipaje? Ni kuhusiana na hili somo ambalo tunajifunza hapa kwamba mauti ya milele ya muhusia Kristo ilikuwa ni jambo ambalo lilikuwa linahitajika hasa. Sasa amekidhije matakwa ya agano la milele? Hebu kumbuka hapa kwamba aliyelifanya agano lilifanywa kati ya baba na mwanawe, na kwamba Kristo angekufa mauti yetu. Mauti yetu ilikuwa ina mauti ya aina gani? Kumbuka kwamba mwenye dhambi ni kwamba kuhusiana na kile kitabu cha Warumi 6:23, ni 6:23, Romans chapter 3 chapter 6, tuanzie Warumi 6, Warumi 6:23. Aha. Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, Bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Yaani kuna mambo mawili hapa. Kuna mauti na kuna uzima wa milele. Sasa kinyume cha uzima wa milele ni mauti ya milele. Na hiki ndicho ama haya ndiyo mauti ambayo Kristo ameyachukua kwa faida yetu ama kwa ajili yetu ama kwa nafasi yetu. Kwa mfano hata ukisoma kile kitabu cha Desire of Ages, Tumaini la Vizazi Vyote, ukurasa wake ni wa 25, aya yake ni ya 3 ya pili, kwamba alikufa mauti iliyokuwa yetu. Mauti iliyokuwa yetu, mtazamaji, mauti iliyokuwa yetu ni kwamba ni kukufa milele, kupotea milele, kwa sababu hakika utakufa, kukufa milele. Kristo amekufa mauti hayo kwa sababu ama kwa niaba yetu. Basi na sisi tunapokea nini? Tunapokea uzima uliokuwa wake. Uzima uliokuwa wake ni nini? Ni Roho wake Mtakatifu. Uzima ulio wake ni Roho wake ama ni Roho wake ama Roho Mtakatifu. Hayo tunayapata aje? Na kitabu tunasoma hapa, kitabu kinaitwa kwa ajili ya ufafanuzi zaidi. Tunasoma kitabu kinaitwa Review and Herald. Review and Herald. Review and Herald, Mei 19. Review and Herald, Mei 19 mwaka 1904 inasema hivi. Review and Herald Mei 19. Naam. Review and Herald Mei 19 mwaka 1904, ukurasa wake ni wa 42, page 42. Tuanze haya ni ya kwanza. Kristo aliahidi ama alitamka kwamba baada ya kupaa kwake angetuma kwa kanisa lake kama zawadi ya juu mfariji ambaye angechukua nafasi yake. Mfariji huyu ni Roho Mtakatifu, nafsi ya uzima wake, the soul of his life. Sasa Roho Mtakatifu, yani nafsi ya uzima wake. Roho Mtakatifu ni nafsi ya uzima wake, na ndicho kinachokuwa ama kinachorejelewa kama mfariji. Kristo alikuwa anarejelea nafsi ya uzima wake kama mfariji mwingine. Basi ukiangalia hapa kwamba uzima uliokuwa wa Kristo ni nini? Ni Roho Mtakatifu, Roho wake Mtakatifu, uzima wake wa awali. Kristo alikufa kwa uzima huo, mauti ya milele. Yaani kukufa kwa huo na maana kwamba hadi kule msalabani alipotamka kwamba imekwisha, tena Kristo hangeweza kurejelea katika ile hali yake ya kwanza ya kuwa, na kwamba aliposema ya kwamba roho yangu naikabidhi mikononi mwako e Baba, yaani kwamba alikabidhi mikononi mwa Baba yake kusudi sisi, mimi na wewe tunaompokea, tuweze kurithi uzima huo. Na ndiyo maana anasema kwamba, hebu sikiliza katika haya inayofuata, in the gift of the Spirit, katika zawadi ya Roho, Jesus gave to man the highest good that heaven could bestow. Yesu alitoa kwa mwanadamu zawadi ya juu kabisa mbingu zingeweza kutoa. Yaani zawadi ya Roho kwa kipawa cha Roho ni kwamba ni zawadi ya juu kabisa ambayo Yesu alitupea, ambayo mbingu zingeweza kutupatia. Na anasema kwamba the Savior looked on humanity and saw that it was under the power of the prince of darkness. Yaani kwamba Mwokozi aliangalia ubinadamu akaona kwamba hakika ilikuwa giza nene, na kwamba he saw also that there was hope for human beings. Akaona kwamba kulikuwa na tumaini kwa wanadamu. Kwa sababu gani? There was power in the divine nature. Kulikuwa na nguvu katika asili ya kimungu kuweza kupigana na nguvu za giza. Anasema kwamba katika haya tatu, the Spirit was given as a regenerating agency. Roho, the Spirit was given as a regenerating agency. Roho, kwa zawadi ya Roho, yani kwamba Roho Mtakatifu ilitolewa kama wakala, kama wakala anayeuisha. Yani uisha ni sawasawa na regeneration. And without this, the sacrifice of Christ would have been of no avail. Na bila huyu, kafara ya Kristo haingekuwa na maana yoyote. Anasema kwamba sin could be resisted and overcome only through the mighty agency of the third person of the Godhead. Dhambi ingezuiliwa na kupingwa tu na nafsi ya tatu katika uungu. Na nafsi ya tatu katika nini? Katika uungu. Sasa tunaporejelea nafsi ya tatu katika uungu, yaani vile ambavyo tumeendelea kujifunza masomo haya kupitia kwa kanisa la saa 11, hahitaji, yani tunaendelea kusisitiza mambo haya kwamba nafsi ni tatu katika uungu. Na ndiyo maana shetani si mjinga, yaani shetani analeta mahali kuna ukweli, anaiga ukweli, analeta mambo yake ambayo ni bandia. Kwa mfano kama vile kuna dola ambayo ni original ama ya kweli, kuna dola bandia vile vile. Ndiposa kwamba naye anaelewa kwamba ama alielewa kwamba kuna nafsi tatu katika uungu, naye akaleta utatu mtakatifu ambao ni bandia. Na hata katika somo ambalo liliweza kupita tuliona kuna tofauti kati ya uungu wa kweli na utatu mtakatifu. Katika uungu wa kweli kuna nafsi tatu, ila nafsi hizo tatu sio zote ni za milele, mbili tu ndizo za milele, yaani Baba na mwanawe wamekuwepo kwamba milele zote, na hizo tuliweza kuthibitisha katika maandiko na roho ya unabii. Hasa tukaja kuona kwamba nafsi ya tatu ilikuwa ni matokeo ya kafara ambayo Kristo aliifanya katika hema takatifu, yani incarnation, kuzaliwa katika sura nyingine. Haingewezekana Roho wa Kristo asili yake ya ndani kabla ya kuzaliwa katika sura nyingine aweze kujitegemea kama nafsi, na hapo ndipo inakuwa makosa, wengi wanatafsiri vibaya. Ila Roho wa Kristo ameanza kujitegemea kama nafsi baada ama wakati ambapo alizaliwa katika sura nyingine. Basi hapo tunakuja kuona kwamba dhambi ingezuiliwa tu na nafsi ya tatu katika nini? Katika uungu. Sasa hebu tuendelee kutafakari mambo haya. Mauti ya milele ya Kristo. Mauti ya milele ya Kristo kama nini? Kama muhusia ni muhimu kabisa na yalihitajika. Na tumekwisha soma hapo Ibrania 9:16-17. Leo hii agano liko na nguvu? Ndiyo, liko na nguvu. Ndio maana tuko na tumaini, kwa sababu aliyelifanya agano hilo mauti yake yapo. Mauti ya Kristo kama muhusia. Sasa alikuwa muhusia kipindi gani? Hebu sikiliza kwamba kabla ya uumbaji wa vyovyote, hata malimwengu ama sayari zingine, hata malaika, Baba na Mwana walikuwa kwenye vikao, mabaraza ya mbinguni, na mpango wa ukombozi umewekwa Hata kabla ya uumbaji wa sayari zingine na hata malaika ulikuwepo milele zote. Basi hapo tunakuja kuona ya kwamba aliyekuwa ama aliyelifanya agano hilo lilikuwa ni agano, ndio maana ya kwamba agano la milele. Hilo agano aliyelifanya lazima mauti yake na iwepo. Basi Kristo kwa namna fulani amekufa kwa namna fulani milele zote. Kwa namna gani? Kumbuka Kristo alikuwa ni chapa ya nafsi ya baba yake. Yaani ungemuona baba vivyo hivyo, hauhitaji kumuona Kristo ndio ujue kwamba huyu ndiye Kristo. Ukimuona baba umemuona Kristo. Yaani kwa hata kila kitu, kwa mfanano kila kitu, chapa ya nafsi yake. Lakini leo hii umbo la Kristo ni tofauti. Kwa sababu gani? Ile hali yake ya kwanza ya kuwa ilikuwa ni uungu safi, pure divinity, kama tunaweza tukaiweka hivyo. Lakini leo hii Kristo anaishi ikiwa ni mchanganyiko ama combination of humanity and divinity. Na Kristo anamiliki asili mbili, nature mbili, nafsi mbili. Kumbuka ubinadamu wa Kristo sio wa milele. Na hapo ndipo sasa ule Utatu Mtakatifu unadanganya, kwa sababu unaposema kwamba kuna nafsi tatu hai za milele, itakuwa inachanganya na kukoroga maandiko na roho ya unabii, kwa sababu ubinadamu wa Kristo sio wa milele. Ubinadamu wa Kristo umeumbwa. Ubinadamu wa Kristo una mwanzo, ila uungu wake hauna mwanzo. Hali yake ya kwanza ya kuwa haikuwa na mwanzo. Ubinadamu ni nafsi ambayo imezaliwa ama imekuwa ni matokeo ya kafara ama kuzaliwa katika sura nyingine. Na imekuja kujaje? Kumbuka Luka 1:35, nguvu zake aliye juu, malaika Gabriel anamwambia Maria kwamba zitakufunika, yaani kwamba Holy Ghost ndiye alimjilia Maria, na matokeo yake tunakuja kuona ni mtoto anazaliwa. Huyu mtoto ambaye amezaliwa, yani kwamba ni combination of divinity and humanity. Hiyo ni nafsi ambayo haikuwepo. Alafu Kristo ile hali yake ya kwanza ya kuwa alikuwa na umbo. Nakumbuka Yohana 4:24 kwamba Mungu ni roho, na wale wamwabuduo wamwabudu katika roho na kweli. Umbo lake la kwanza kama vile Baba alivyo leo hii, Baba kwamba Mungu ni roho na ako na umbo. Kristo vile vile alikuwa kwa namna ama kwa hali hiyo, lakini hiyo hali haipo, hani kwamba tena hayuko katika hali hiyo, kwa maana kwamba ili aweze kuzaliwa katika sura nyingine afanyike mwanadamu, kuna vitu ama kuna mambo ambayo Kristo aliyaachilia. Kwa mfano, aliachilia zile sifa zake, sifa zinazomfanyiza Mungu ni sawasawa na kwamba ni omnipresent, omnipotent and omniscient. Ndio maana anapokuwa hapo ulimwenguni Kristo angekuwa kila mahali, hangejua yote. Kumbuka, angekuwa kila mahali, combined with humanity. Manuscript Releases Volume 14 page 23 paragraph 3. Akiwa amezingwa na ubinadamu, Kristo angekuwa kila mahali mwenyewe. Kama angekuwa Yudea, angekuwa Samaria. Hiyo inakuonyesha kwamba kuna mambo ambayo ama kuna sifa ambazo alizivua kule mbinguni katika hema takatifu, ndipo akaja katika mwili. Wale wanaodhana kwamba alikuja na zile sifa zote za uungu katika ile hali yake ya kwanza na binadamu ukafunika kutoka juu kana kwamba ni koti amechukua kavaa, wanaielewa vibaya. Hata ukisoma kitabu kinaitwa SDA Bible Commentary Volume 5 page 1129, 1129 paragraph, tumaini paragraph 3 4 5, hapo anasema ya kwamba 5 BC 5 SDA, yani Bible Commentary Volume 5 page 1129 paragraph 5, Paragraph 5, kama si 5 ni 3, ya kwamba alipofanyika mwanadamu hakukoma kuwa Mungu. Sikiliza hapo kwa makini. Na kwamba haya yote mawili, the two expressions, divinity and humanity, were in Christ. Yote yalikuwa kwa Kristo, inseparably one, bila kutenganishwa. Yet they had a distinct individuality. Hata hivyo ilikuwa ni nafsi tofauti. Ni muhimu kuangalia mambo haya, and that is the mystery of godliness. Na hiyo ndiyo siri ya nini? Ya utaua, the mystery of all mysteries. Yaani kwamba Mungu kufanyika mwanadamu, it was a mystery. Kwamba aendelee bado kuwa Mungu na bado afanyike mwanadamu ni siri ya siri zote ambazo tunaendelea kujifunza na tutaendelea kujifunza milele zote, na tutakuja kutafakari na tutakapoelewa mambo haya tuone jinsi ambavyo mambo haya yamefanyika. Alipofanyika mwanadamu hakukoma kuwa Mungu kwa namna gani? Utakuja kuunganisha na mafungu mengine kama vile Yohana 3:13 anaposema ya kwamba hakuna aliyefanya nini? Yohana Injili 3:13. Yohana Injili 3:13. Wala hakuna mtu aliyepaa mbinguni. Huyo ni Yesu anamwambia Nikodemo, ila yeye aliyeshuka kutoka mbinguni, yaani mwana wa Adamu. Lakini ukisoma Kizungu inasema vizuri ya kwamba wala mwana wa Adamu, even the son of man, alafu inamalizia kwamba which is in heaven. Hiyo iko na maana vizuri kabisa bila kupotoshwa, yaani ama bila kupunguzwa. Kwa King James Version inaweka vizuri ya kwamba even the son of man which is in heaven. Na hapa anapozungumza na Nikodemo, Kristo Yesu alikuwa hapo ulimwenguni na baada anajirejelea kana kwamba hako wapi? Ako mbinguni. Haikuwa makosa. Kwanza hata ukisoma ile tumesoma hapo Bible Commentary Volume 5, Bible Commentary Volume 5 page 1129, hapo Dada White amekomenti akisema ya kwamba ndipo Kristo Yesu angejirejelea kama aliye mbinguni. Haina makosa, iko sawa kabisa kwamba alikuwa anarejelea hali yake, asili yake ya kimungu, his divine nature, na ndiyo tunarithi sisi. Sasa kuna tofauti kati ya Holy Spirit na Holy Ghost. Kuna tofauti kati ya Holy Spirit na Holy Ghost. Holy Spirit ni sawasawa na Roho Mtakatifu, yaani kwamba ule uzima, Roho moja wa milele. Basi Holy Ghost, a ghost. Na ndo maana kwamba shetani amekopi kila kitu muhimu ambacho Mungu amekifanya. Hakuna kitu shetani amekileta ambacho hakina uhalisia wake. Ghost. Shetani alielewa kwamba Kristo amekufa mauti ya milele. Mauti ya milele kwa namna gani? Ile hali yake ya kwanza ya kuwa, baada ya kwamba ameweka zile sifa na roho na uzima wake katika hema takatifu, yaani yale yalikuwa ni aina ya mauti yake, aina ya mauti, mwili wake, umbo lake. Hilo umbo lilienda wapi? Ndiyo hiyo kwamba umbo lake, ule mwili wake wa kiroho aliuachilia, na kilichobakia ama the survival of Christ ndicho kinaitwa Holy Ghost ama mzuka mtakatifu. Basi tunarithi nini? Mzuka Mtakatifu ama Holy Ghost anayekuja juu yetu, anayetujilia ni nani? Ni Holy Ghost. Holy Ghost ni survival of Christ. Ndiyo maana kwamba kuna tofauti kati ya Holy Spirit na Holy Ghost. Na ndiyo maana utakuja kuona kwamba Holy Ghost kwa mara ya kwanza anatajwa New Testament, hasa Matthew 1:18, Mathayo 1:18. Kwa hivyo tunakuja kuangalia hapa kwamba mauti ya milele ya Kristo kama muhusia. Kristo amekufa milele kama muhusia kwa namna gani ama kwa lugha gani rahisi? Hebu tusome nukuu kidogo hapa tuweze kuona mambo haya. Kristo alikufa milele kwa hali yake ya kwanza ya kuwa ya uungu safi katika hema takatifu ya mbinguni. Haya mauti ya milele kwa hali yake ya kwanza ya kuwa ilikidhi masharti ya mauti ya muhusia. Yaani hali yake ya kwanza ya kuwa, ndo maana kwamba hawezi kuwa tena sawa katika ile hali kama vile Baba ako sasa hivi, ila alikuwepo kama hali hiyo. Sasa baada ya mauti yake kuzaliwa katika sura nyingine, anaishi milele zote akiwa ni combination of divinity and humanity, hali ambayo imechanganywa. Ndio maana kwamba anamiliki nafsi mbili, ubinadamu uliozaliwa hapo ulimwenguni na nani? Na Holy Ghost. Na kumbuka Holy Ghost ni ule uzima wa Kristo, yani ile hali yake ya kwanza baada ya mauti ya katika hema takatifu na kuweka zile sifa chini na uzima wake na mwili wake wa kiroho, kilichobakia ndicho kinaitwa ghost, na hicho ndicho kilichomzaa Kristo yama Yesu ndani ya tumbo la nani? La Maria. Basi ndo maana Kristo leo hii ako mbinguni ameketi mkono wa kuume wa Baba yake akiwa ni mwanadamu kaka yetu aliyetukuzwa, glorified humanity. Hebrews, Ibrania 7:24. Ukisoma kitabu cha Heaven, Dada White anasema Heaven 72, 73. Mwanadamu Yesu Kristo. Timotheo wa kwanza 2:2 ngapi? Timotheo wa kwanza First Timothy, Timotheo wa kwanza, Timotheo wa kwanza, Timotheo wa kwanza 2:5, kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na mwanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu. Mwanadamu nani? Kristo Yesu. Aliye katika mkono wa kuume wa Baba ni nani? Ni mwanadamu Yesu Kristo. Unajua ukisoma pia Selected Messages Book 1 page 244 paragraph 1. Selected Messages Book 1 page 244 paragraph 1. Asema kwamba ubinadamu wa Kristo ni kila kitu kwetu. Kristo alikuwa ni mwanadamu halisi. Alikuja katika mwili. Na wale wanaokataa kwamba hakuja katika mwili, hani hakuwa mwanadamu halisi kama sisi, ni wapinga Kristo, wanakataa kwamba Mungu hajakuja katika mwili. Yaani kinachowachanganya ni hiki. Utakapoelewa incarnation sacrifice, kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine, ndugu mtazamaji, hiyo ndiyo password ya kuelewa mambo yote. Ndiyo password ya kuelewa uungu vizuri. Yaani bila kuelewa mambo hayo itakuwa ni vigumu, utakuwa na tafasiri, utakuwa na tafsiri hata nature, asili ya Kristo Yesu hapa duniani visivyo. Ubinadamu wa Kristo lazima tuuelewe kwa sababu ni kila kitu kwetu, ni mnyororo wa dhahabu. Ukisoma kitabu cha Desire of Ages, Tumaini la Vizazi Vyote, Ukurasa wa 25 aya yake ni ya 3. Soma hapo, utakuja kuona kwamba ubinadamu wa Kristo ni mnyororo. Na ili kutuhakikishia hili, Mungu ameasilisha asili ya kibinadamu. Kristo kama mwanadamu ameasilishwa kwenye nini? Kwenye uungu, into the Godhead. Humanity has been adopted into the Godhead forever. Ndio maana ana miliki ama ako nazo zile alama za misumari, the marks of crucifixion ako nazo. Basi tunakuja kuona kwamba mauti ya milele ya Musia, mauti yake ni mauti ya aina gani? Kumbuka kule msalabani ubinadamu ulikufa, uungu haungezama na kufa. Lakini pia ukumbuke vizuri kwamba kwenye agano la milele nafsi ya ubinadamu ama Kristo kama mwanadamu, ubinadamu haukufanya agano kwa namna yoyote. Alikuwa amefanya agano akiwa ni katika hali ya uungu safi, pure divinity. Kwa hivyo kwa namna fulani Musia aliyelifanya agano ambaye alikuwa in the form of pure divinity, uungu safi, lazima mauti yake iwe kwa namna fulani. Imekuwaje sasa kwa namna fulani? Ni kwamba leo hii anaishi akiwa ni tofauti na hali yake ya kwanza ya kuwa. Hali yake ya kwanza ya kuwa uungu safi. Baadaye, baada ya kuzaliwa katika sura nyingine, ni combination of divinity and humanity, yaani mchanganyiko wa uungu na ubinadamu. Ndio maana anamiliki nafsi mbili. Nafsi mbili ni za Kristo, ubinadamu uliochanganywa na uungu. Kwa nini? Kwa sababu Holy Ghost ndiye amemzaa Yesu ndani ya tumbo la Maria. Hiyo ni nafsi ambayo haikuwepo, imekuwa baada ya kwamba amezaliwa katika sura nyingine. Na nafsi nyingine ni gani? Ule uzima wake, survival of Christ, the Holy Ghost. Holy Ghost anajitegemea kama nafsi. Mbona tunasema hivyo? Manuscript, hebu soma manuscript releases 14 MR page 23 paragraph 3. Anasema cumbered with humanity, akiwa amezingwa na ubinadamu, Kristo hangekuwa kila mahali mwenyewe. Kwa hivyo ilikuwa ni kwa faida yao awaache aende kwa Baba yake. And send the Holy Spirit to be his successor on earth, na mtume Roho Mtakatifu kuwa mrithi wa ulimwengu. The Holy Spirit is himself, Roho Mtakatifu ni yeye mwenyewe, yani Kristo mwenyewe, divested of the personality of humanity and independent thereof, akiwa amejitegemea. Yaani kwamba Roho Mtakatifu mfariji ambaye Kristo aliahidi kumtuma kwa wanafunzi wake ni yeye mwenyewe, Kristo mwenyewe akiwa amevulishwa nafsi ya ubinadamu na akijitegemea. Sasa anayejitegemea ni nani? Ni yaani kwamba ukivua ubinadamu kinachobaki ni nini? Ni Roho Mtakatifu. The mystery of godliness. Na somo hili ukisoma kile kitabu cha Selected Messages book 1 page 244 paragraph 1, somo hili tuliendee kwa unyenyekevu, tuvue viatu, yaani tuwe na ile roho ya kutaka kujua na kujifunza, ndipo tutaweza kuona mambo haya na kuyaelewa vizuri. Na hapo nimekuambia mtazamaji kwamba siri ya kuelewa somo hili, yaani kwamba password ni kujua kafara ambayo Kristo aliifanya, alizaliwa katika sura nyingine. Hiyo kafara iko wapi? Hebu soma hiyo hiyo manuscript 12 MR. Manuscript Releases volume 12 page 409. Page 409.
The darkness rolled away from the Savior and from the cross. Giza liliondoka kutoka kwa Mwokozi na kutoka kwa msalaba. Christ bowed his head and died. Kristo aliinamisha kichwa chake na akafa. In his incarnation, kwa kuzaliwa kwake katika sura nyingine. Incarnation ni kwamba ni kuzaliwa katika sura nyingine. Na tutaendelea kurudia na kurudia na kurudia. Kumbuka, kuzaliwa katika sura nyingine kumeanzia kwamba umbo lake limeanza kubadilika, akafanyika kwanza kama malaika. Na thibitisho kwamba alifanyika kama malaika, ndiyo maana anaitwa Mikaeli, malaika mkuu. Lucifer alichanganyikiwa, wakaona ni kiumbe mwenzao. Baada ya kukataa ofa, anafanyika tena nini? Umbo lingine kama la wanadamu, lakini nakuja kuzama, yani kuwa complete anapozaliwa kama mtoto kule Bethlehem, kuzaliwa katika sura nyingine. Basi in his incarnation, na ndo hiyo incarnation ifanyike, lazima angeachilia sifa zile alizokuwa nazo pamoja na baba yake. Haingewezekana kuzaliwa katika sura nyingine na abakize sifa zozote za kimungu. Yaani baada ya hapo kwamba amefanya haya yote, hayo ni aina ya mauti ya milele rafiki. Aliachilia na sasa angekuwa chini ya mapenzi ya baba yake. Na ngawaja alifanya hivyo kwamba uungu bado ulikuwa wake. Kwa namna gani? Zile sifa kwamba yani roho ule uzima angeutumia hata katika uumbaji, lakini sio kwa kufanya mapenzi yake, bali ni kwa kufanya mapenzi ya baba yake. Sasa hii inasema kwamba in his incarnation he had reached the prescribed limit as a sacrifice but not as a redeemer. Kwa kuzaliwa kwake katika sura nyingine alikuwa amefikia kiwango kilichokuwa kimepangwa kama kafara, lakini sio kama mkombozi. Na hapo ndipo hiyo Ibrania yetu 9:16-17, kiwango kilichokuwa kimepangwa kama kafara ni kipi? Agano liweze kuwa na nguvu, mauti yake aliyelifanya yawepo. Aliyelifanya alikuwa in the form of God, uungu safi. Sasa lazima angezaliwa katika sura nyingine, asiishi tena milele katika ile hali yake ya uungu safi kama vile baba ako. Ndiyo hiyo aina ya mauti ya milele, sio kitu kingine, ni hivyo tu. Na mambo haya ya uungu haina haja ya kupigana kurushiana makonde, lazima kwamba tutetee na kila hali. Yaani unapotulia, unapoketi, unaponyenyekea, mambo haya yako wazi tu yanajieleza bila hata kujisumbua sana. Uelewa suala la uungu ni jambo rahisi kabisa. Wewe unaketi tu unatulia na unanyenyekea na unamuomba Mungu, waweka mawazo yako, your preconceived ideas uziweke kando, uje katika somo hili na moyo wa kutaka kujua, naye Roho anakufundisha yani, na unaona mambo vile yalivyo, na unaona kafara kubwa ambayo Kristo ameifanya na yote ambayo amefanya kwa faida yetu, lakini sio kama mkombozi. Hiyo ilikuwa imemalizia hapo. Mbona sio kama mkombozi? Kama mkombozi alipoonekana kama mtoto hapa, lazima angekuwa kama mtoto wa kawaida, kama vile sisi, kama na wewe vile ulivyo na mimi, alafu atembee majaribu yote hapa huko na huko mpaka kule msalabani, aangikwe na afe kama mwanadamu. Na ndiposa kwamba ile hali ya kutembea hapa ameshinda kama mwanadamu, na ndiyo maana ubinadamu wake ni sawa tena kwamba ni kila kitu kwetu. Yaani yeye kama mwanadamu ndiye ametukomboa. Ile ya kwamba amezaliwa katika sura nyingine, aliachilia uzima wake. Uzima huo ndio tunaurithi, na hiyo ni kwa ajili ya regeneration ama uishwaji. Bila hiyo utauishwaje? Yaani kuuishwa kwamba utapokeaje uzima na nguvu ya kushinda dhambi? Ndiyo matokeo ya kupokea uzima wake in the name of Holy Ghost ama Roho Mtakatifu.
Na ndiyo siri ya kushinda dhambi. Na msalabani, yaani hizo ni kafara mbili ambazo huwezi ukazikwepa, zinaenda pamoja. Na haya ndiyo makosa ya Utatu Mtakatifu. Umekataa kafara hiyo ambayo ilizaliwa katika sura nyingine, imechukulia kwamba sio kafara, ila imedhamini moja tu, ile ya msalaba. Ila kuna kafara mbili, na amekufa milele kwa hali hiyo yake ya kwanza ya kuwa, na leo hii sasa anaishi akiwa ni mchanganyiko ama muunganiko wa uungu na ubinadamu. Kwa hali hiyo. Jambo lingine ni kwamba ukisoma kitabu kinaitwa The Faith I Live By, hiki kitabu kweli hakika, The Faith I Live By, ukurasa wa 76, kimeeleza mambo mengi, hasa ukitaka kujua yaani kuhusu Kristo ni nani, na wale wanao shida kuelewa kwamba Kristo ni nani, yaani zama katika kitabu hiki kinakufafanua vizuri zaidi kabisa, hata inakuelezea maana ya mafungo ya Biblia hapo. Ukiangalia hata ile Yohana 1:1, ukienda hata kile kitabu cha Mithali 8:22 ambacho kimetatiza wengi wakiwa wanadhania kwamba mwanzo wa Kristo umeanzia hapo, lakini kinakufafanulia zaidi vizuri kabisa, unaelewa mambo hayo. The Faith I Live By, ukurasa wake ni wa 40 na ngapi na tano, hasa 45, 46, inakuambia vizuri kabisa the pre-incarnated Christ, his pre-existence, kwamba amekuwepo milele zote. Mambo haya yako. Kwa hivyo hapa kwa ukurasa wa 76 inasemaje? The Faith I Live By, page 76, anasema hivi: wakati mtesekaji wa kimungu aliponing'inia msalabani, malaika walikusanyika kumzunguka, na kadri walivyomwangalia na kusikia kilio chake, waliuliza kwa msisimuko mkubwa, je, Yehova Bwana hatamuokoa? Kisha maneno yalisemwa, Bwana ameapa na hatageuka. Baba na Mwana waliahidi kutimiza masharti mafahamivu ya agano la milele. Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminiye asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kristo hakuwa peke yake katika kufanya kafara yake kuu. Ilikuwa ni utimilizo wa agano lililofanywa baina yake na Baba yake kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Umesikiliza hapo? Ilikuwa ni utimilizo wa nini? Wa agano lililofanywa baina yake na Baba yake kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Wakiwa wameshikana mikono, walikuwa wameingia ahadi nyeti kwamba Kristo angekuwa mdhamini wa jamii ya wanadamu kama wangeshindwa na madanganyo ya shetani. Yaani walikuwa wameshikana mikono kwamba ni makubaliano, agreement. Ikiwa wanadamu wangeshindwa na madanganyo ya shetani, basi Kristo alikuwa ameshajitoa. Alikuwa ni mwana-kondoo, alikuwa ameshachinjwa kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Hiyo ni The Faith I Live By, ukurasa wa 76. Ukurasa wa 76. Mauti ya milele hapo ya Musia. Fundisho la Utatu Mtakatifu huonyesha, hebu sikiliza hapo. Ni muhimu kwa wale ambao hawaoni kwamba kuna shida kwa Utatu Mtakatifu. Hebu sikiliza hayo.
Fundisho la Utatu Mtakatifu huonyesha Roho Mtakatifu akiwa kama nafsi ya tatu aliyekuwepo tangu milele. Je, ni kweli? Kama nafsi ya tatu tangu nini? Milele. Na hii iko karibu, yaani hii inakaribiana na ukweli. Sikiliza vile shetani ni muongo. Inakaribiana na nini? Na ukweli. Kwa sababu gani? Kwa sababu Roho Mtakatifu alikuwepo tangu milele. Alikuwepo tangu nini? Milele. Lakini sio kama nafsi ya tatu. Alikuwepo kama asili ya ndani kwa Baba na Mwana. Kristo aliweka chini Roho wake Mtakatifu wakati wa kuzaliwa katika sura nyingine kama zawadi inayouisha kwa mwanadamu. Hapa ndipo Roho wake Mtakatifu alipokuwa nafsi ya tatu kwa uungu, kwa sababu Kristo aliweka kando nafsi hii, alikufa kwa hiyo milele. Fundisho la Utatu Mtakatifu halitoi hii zawadi kuu zaidi katika zawadi zote na kafara, ambayo bila hiyo upatanisho msalabani usingekuwa na maana yoyote, kwa sababu kusingekuwepo na zawadi inayouisha katika sura ya Roho Mtakatifu wa Kristo ambaye alimtoa kafara milele kutupatia sisi. Fundisho la Utatu Mtakatifu lina Roho Mtakatifu akiwepo kama nafsi ya tatu milele yote. Hii inazuia Kristo kutoa kafara Roho Mtakatifu wake mwenyewe mmoja wa milele kwa ajili yetu wakati wa kuzaliwa katika sura nyingine. Tulisoma Review and Herald May 19, May 19, 1904. Aya yake ni ya 3. Roho, sikiliza, Roho alitolewa kama wakala anayeuisha, na bila huyu kafara ya Kristo isingekuwa na maana yoyote. Yaani Roho Mtakatifu, nafsi ya uzima, nafsi ya nini ya tatu katika uungu, ni matokeo ya mauti ya Kristo katika hema takatifu, kuzaliwa katika sura nyingine, kufanyika mwanadamu. Hapo ndipo Roho, uzima wake, asili yake ya ndani ya awali umeanza kujitegemea. Kumbuka tumesoma kwamba independent thereof, yaani kana kwamba ametenganisha ubinadamu wake na uungu wake, Roho wake Mtakatifu, na ukaanza kujitegemea. Sasa umeanza kujitegemea wakati wa kuzaliwa katika sura nyingine. Hayo ni mambo ambayo yanahitaji unyenyekevu na kuangalia sana, usije ukadanganyika na mtu yeyote anayekuambia kwamba Roho Mtakatifu ni nguvu tu, kwamba ni mvuto, kwamba is just power. No, the Holy Spirit is the third person of the Godhead. Na unaporejelea kwamba the third person of the Godhead, wewe unatarajia uone limutu linatembea. Hapana. Mawazo ya mwanadamu sio mawazo ya Mungu. Jameni, tuweze kuomba sana Mungu atusaidie tuende tuishi kulingana na mapenzi ya, tujue mapenzi yake. Anaposema jambo anamaanisha nini? Kwa mfano, mjumbe wa Mungu anasema kwamba the Holy Spirit has a personality. Kwingineko anasema ya kwamba the Holy Spirit is an independent agency. Independent agency. And then again anasema kwamba the nature of the Holy Spirit is a mystery. Huwezi ukaelezea sasa anakaje, anakujaje kwetu. Tunajisumbua, yani wengi tunapiga hatua kiasi kwamba tunaanza kuchimbua. Lazima tuanze kuangalia ni namna gani anakuwa person. Is that not going beyond what has been revealed? Sasa ukichimbua yote, tutakapofika mbinguni mengine tutakayojua ni gani? Ni sawa, we are walking in advancing light, nuru inayoongezeka, lakini tusije tukachukua nyingine ambayo haijaongezeka kiasi hicho. Tutakuwa tumejiongezea, shetani atakuwa ametuongezea mambo mengine ambayo yanatupotosha. Lengo ni kukana kwamba hakuna nafsi ya tatu katika uungu, ila kuna nafsi tatu katika uungu.
Na hili sio jambo la kupigania ama la kubishania. Kama zawadi ya juu kabisa, mfariji ambaye ni Roho Mtakatifu, nafsi ya uzima wake, nafsi ya uzima wake. Hiyo ni Review and Herald, Mei 19 mwaka 1904, ukurasa wake ni wa 42, aya yake ni ya kwanza. Yesu alitoa kwa mwanadamu kitu kizuri sana ambacho mbingu zingepata kutoa. Utatu Mtakatifu na waumini wake wote wanakataa zawadi hii kubwa ya juu kabisa ambayo Kristo aliitoa. Nafsi ya tatu katika uungu, uzima wake, uzima wake, Holy Ghost, unajitegemea tangu kuzaliwa katika sura nyingine. Isingekuwepo hivyo kama kulikuwa na nafsi tatu milele zote. Hebu sikiliza hapo. Basi inamaanisha leo kungekuwa na nafsi nne. Kwa sababu gani? Ubinadamu umekuja baadaye. Na kama ubinadamu umeasilishwa kwenye uungu, inamaanisha basi kuna nafsi nne katika uungu, na shetani amefunga goli kwa namna hiyo. Kwa sababu gani? Lengo lake na kusudi lake kwa mujibu wa kile kitabu cha Isaya ni kwamba atakiinua kiti chake juu kuliko nyota za Mungu na atafanana naye aliye juu. Yaani naye ameweka kiti chake kwenye uungu aweze kuabudiwa, na kwa njia ya Utatu Mtakatifu shetani leo anaabudiwa na anafurahia, watu wanamwabudu, na unabii huu unaendelea kutimia. Wote walimsujudu, wakasalia wachache. Unatamani kuwa miongoni mwa hawa wachache? Jua ukweli, siri. Swala hili ni nyeti la uungu. Hebu na tujifunze na tuweze kulielewa kwa undani liko namna gani. Ndiyo siri ya kushinda dhambi. Sababu kuu itakayomfanya mwanadamu kukataa ukweli huu ni kwa sababu hawataki nguvu inayowisha kupitia kwa uzima, nafsi na pumzi, hasa ya Roho Mtakatifu wa Kristo. Yaani, unapoendelea kupinga kwamba hakuna nafsi tatu katika uungu, hakuna nafsi ya tatu katika uungu, ni kupinga, yawezekana bila kujua, kuendelea kupinga kutopokea nguvu ya kushinda dhambi. Wanataka msamaha tu, wanataka kuendelea kufanya dhambi na kusamehewa tu kwa hizo. Hii ndiyo fundisho la neema ya bei rahisi ya wale wanaoendelea kusema tunaokolewa kwa neema, na hata bila kuelewa neema hii ni neema aina gani ama inamaanisha nini. Neema, tunaokolewa kwa neema. Hebu na Mungu atusaidie tuelewa mambo haya na tuendelee kujifunza, tuwe na moyo wa kutaka kujua malengo ya Mungu na mapenzi ya Mungu ni gani. Inunue kweli na usiuze. Know the truth and it shall set you free. Yohana 8:32. Basi Mungu akubariki unapoendelea kutufuatilia katika mafundisho haya, na ukiwa na swali, ukiwa na nyongeza, ukiwa na jambo ambalo limekusumbua kwa ajili ama kuhusiana na mafundisho haya, kwenye comment section andika hapo, uliza swali lako, utajibiwa kwa Biblia na roho ya unabii. Ukihitaji documents, mafundisho haya yapo, ujisomee mwenyewe, uangalie kama ndivyo yalivyo. Wacha kubebewa akili, mtu wa Mungu. Usimtumainie mwanadamu. Hebu ukayachunguze na ukayaangalie. Usiangalie usomi wa watu.
Ya kwamba fulani amesoma sana anaweza kawa anafafanua vizuri kabisa, analiweka kabisa kabisa. Hapana, kwa Mungu hakuna usomi, ni kuangalia maandiko matakatifu yanasemaje, roho ya unabii inasemaje. Moja kwa moja hapo utakuwa umejua kwamba uko katika njia ya kweli. Basi tutamaliza kwa njia ya ombi. Tunakushukuru Mungu wetu na Baba wetu wa mbinguni, asante kwa kutupenda na kutupenda zaidi. Tusamehe dhambi zetu na makosa yetu mahali tumejikua kwa kuwaza, kunena na hata kutenda. Asante kwa somo hili ambalo tumejifunza kuhusu mauti ya milele ya Kristo kama muhusia. Asante kwa kafara hizi mbili, kuzaliwa katika sura nyingine na kule msalabani kwa ajili ya ukombozi. Yaani zote kafara mbili ni za muhimu, moja kwa ajili ya uishwaji, regeneration, zawadi kuu kupitia kwa Roho Mtakatifu, na nyingine kwa ajili ya ukombozi. Ila shetani ametafuta sana kwamba ionekane kwamba kuna kitu mbingu zimetoa kwa ajili ya kuokolewa kwetu. Tusaidie na kamsaidia na mtazamaji anayefuatilia mafundisho haya aweze kuangalia mambo haya na kuyachunguza kwa kina na kufanya maamuzi kabla ya mlango wa rehema kufungwa. Tulinde tena hadi wakati mwingine, mapenzi yako yazidi kutimizwa. Endelea kutuandaa kwa ujio wako kwa mara ya pili. Ni katika jina la Kristo Yesu tumeomba na hata kuamini. Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli, baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho idara bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa.
Futa mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.